Tengeneza safu ili watu wengine wapate nani.
CCM oye! CCM oye! Sikuwahi kuwaza iko siku nitasema haya maneno kwenu. Sasa wacheni niwe mkweli. Na mwenyekiti wa vijana na mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa,
Bro, wananivuruga leo anaenda tena live sasa hivi.
Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa, mzee wangu mzee Zolote,
Yaani napata shida kweli.
na uzuri nikiwa pembeni yako nakuwa comfortable sana, hujui ni kwa nini.
Yaani amekata amerudi tena.
Let me tell you, mimi nimekulia pale Mwenge, jirani na kwako, kwa mzee Kiberia ni diwani kwenu chini pale ilikuwa ni kwangu.
Yaani huyu anaongea anakatakata yani. Da.
Baba yangu alikuwa mchungaji wa kwanza. Kwa hiyo ninapokuona pembeni yangu ninajisikia kama niko na baba kabisa. Lakini nina furaha kubwa sana moyoni mwangu kwamba Mheshimiwa mwenyekiti wa vijana umetenga muda wako ukatoka kwenye mkoa wako unaolea wa Mara, kaenda Singida usiku na mchana, na ukasafiri kuja Arusha usiku wa jana, usiku sana. Najua umeingia hapo usiku wa manane. Leo tuko na wewe, najua baada ya hapo unaondoka na kwenda Dodoma, kuna vikao vinaendelea, vikao muhimu sana kwa nchi. Mheshimiwa Katibu Mkoa, Mheshimiwa Mneki, watu wote, hata wale ambao sitawataja Omari na wengine, na zaidi sana ninyi ambao hamjawekwa huku mbele, lakini mmekaa huko nyuma na mnapiga makofi. Thank you so much. Ndugu zangu, yako mengi ya kusema na wenye shauku ya kusikia sio ninyi tu, hata ambao kwenye ukumbi huu wana shauku ya kusikia. Naomba niwahakikishieni jambo moja, yale yote mnaotaka kuyasikia na kuyaona kutoka kwangu mtayasikia na mtayaona, hata kama sio leo hapa, lakini mtaendelea kuyasikia na kuyaona, kwa sababu safari hii, huu ni mwanzo tu. This is just the beginning. Mheshimiwa Mwenyekiti, haikuwa kazi rahisi kufanya haya maamuzi ndugu zangu, haikuwa kazi rahisi hata kidogo. Kwa wale ambao mmesoma literature kama mimi, na hususan wale ambao kidato cha 5 na 6 wenye umri tunaolingana, wale ambao tulisoma na kuifanya literature ndani ya shule zetu kidato cha 5 na 6, kuna shairi moja linaitwa The Front Line. Yes, yeah? Linaitwaje? Front Line. Nalikumbuka kwa sababu na mimi nilisoma Kiingereza form 5 na form 6. Tena kwenye shule nzuri sana ambayo alisoma baba wa taifa, shule ya Tabora Boys ya vipaji maalum kule Tabora. Shairi la Front Line kuna mstari mmoja tu nimeukumbuka. Na naomba niuseme kwenu, wale mtakaokumbuka mtausema, tunaukumbuka mstari huu. Unasema, when manhood and consciousness is tested, this is it. Kwa hiyo leo nimekuja kwenu rasmi mchana kweupe, na niliwaambia watu siku ninakwenda Chama cha Mapinduzi, sitakwenda usiku, sitakwenda alfajiri, nitakwenda mchana kweupe. Na ninakwenda mchana kweupe kwa sababu moja tu. Kwa sababu moja tu. Ninachokifanya ambacho nimekuwa nikikifanya na ninachokifanya leo hii, kule Meru wanaita ni ishara lalanga, ni swala ambalo liko wazi na lenye mwanga la kuelekeza.
Ndio jamani, eh? Kwa sio bahati mbaya na sijakubali kuja kukaa hapa na kuzungumza nanyi leo hii ndugu zangu, mkiwa mmevaa kijani. Wengi hamkutegemea kumuona Nassari mbele yenu, kwa sababu kuna kitu nakitaka. Hapana, nimekuja mbele yenu kwa sababu moja kubwa kuliko zote, naipenda nchi yangu. Ningeliamua kubaki huko duniani huko ndune mashorefo, nifanye kazi huko, nitengeneze pesa huko, niitunze familia yangu huko, mnisome kwenye vyombo vya habari na magazeti ya kimataifa nikiwa huko, ningeliweza. Lakini mwenyekiti, nikiwa mwaka wa pili wa chuo kikuu, mwaka wa kwanza sorry, chuo kikuu cha Dar es Salaam, wakati nafanya degree ya kwanza, iko siku nilijikuta kwenye kijiji kinaitwa Songoro kule mlimani pembeni ya msitu Meru. Ukikaa pale Songoro pale Mang'aroni unauona msitu wa kuanza kupanda mlima Meru uko hapo chini yangu. Nilipokuwa mwaka wa kwanza chuo kikuu cha Dar es Salaam, iko siku nilijikuta niko pale Songoro Mang'aroni uwanjani nikigawa kompyuta mpakato, laptop. Hii ni miaka mingi sana mwenyekiti, zaidi ya miaka 10 iliyopita. Na sikufanya vile kwa ajili yangu, nilifanya vile kwa sababu nilikuwa nawaza kizazi cha jamii yangu kinachokuja. Ningeliweza kufanya vile kwa manufaa binafsi wakati ule. Naishi kwa mkopo wa serikali wakati ule. Nasoma chuo kikuu kwa mkopo wa serikali wakati ule. Na hautoshi. Kisha salamu ya chama, mwenyekiti, unaenda kuanza kufundisha jina la chama na urefu wake na vitu vingine kama hivyo. Wala sikushinda na nilijua singeshinda. 2010 nilijua kabisa moyoni kwamba hutashinda, unapoteza muda, unapoteza wakati, you're using your resources for no reason. Lakini nikasema hapana, iko mbegu nitaiotesha ambayo siku nyingine itakuja kugeuka. Hiyo mbegu leo imekuja kusimama ndani ya mkutano mkuu wa vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga. Ninawashukuru sana. Sasa kwa nini leo niko mbele yenu? Kwa sababu hili ndio linaumiza watu wengi na linawasumbua watu wengi vichwani. Wengi wanawaza Nassari ubunge, Nassari kile, Nassari kile. Naomba niwaambie kabla sijafika mbali, sijatangaza nia mahali popote. Na sijaja Chama cha Mapinduzi kuja kutangaza nia mwenyekiti. Nimekuja kuungana nanyi kwa sababu nimetafakari, nimejiuliza mimi binafsi. Jamii yangu imeniambia, familia yangu imeniambia, marafiki walionizunguka waliofanya nikawa mbunge mdogo kuliko wote kwenye nchi bila kuwapa shilingi wameniambia, na wengine wako hapa leo. Kwa temu mbili mwenyekiti, wameniambia hapana, na wazee wa Meru wakaniambia hapana. Akiwa huko hapa oronishi yale mbele ilipo ino mwandu wako shukura akanu beiki ya hoya na kiki mwandu wako no. Wameru wanasema wakati unakunywa maziwa ujiulize haya maziwa yametoka kwa ng'ombe wa rangi gani? Hivi ni mwekundu, ni mweusi, ni wa rangi gani? Unachojali ni maziwa unaofanya nini? Unaoyapata na kunywa. Nimeungana na ninyi tuwape wa Tanzania maziwa bila kujali ng'ombe anatoka rangi gani. Nimekaa Meru kama mbunge kwa temu mbili, sio temu moja. Msinione naongea na udogo wangu na ndevu chache. Nimekuwa mbunge wa temu mbili za kuchaguliwa. Nimekuwa mbunge mdogo kuliko wote Tanzania. Na naamini nyinyi ni mashahidi. Hata kama huko nyuma mkuwahi kusema, roho zenu ni mashahidi. Sikuwa mbunge lele mama. Si ndivyo jamani? Kama ni kazi kuwafanyia watu wangu nilifanya nini? Nilifanya. Sasa yako mambo ya kujiuliza. Nilipoingia kwenye siasa nikiwa mtoto mdogo, na kosokoso na yeye shabra zote zote za kisiasa kuvuka kwenda mbele.
Sio kwamba nilikuwa sioni CCM, nilikuwa naiona. Hata kwa mbunge baada ya temu ya kwanza ningeweza kurudi ndani ya CCM tukaendelea, lakini nikasema bado. Jamani, wakati naomba ubunge kule Meru niliongea sana ishu ya ardhi, kwa sababu sisi watu wa Meru natugusa kwenye moyo kabisa, kwa sababu ni swala la kihistoria. Sisi tumechomewa nyumba Meru na wakoloni, tukafukuzwa kwenye makazi yetu Ngarenanyuki mwaka 1949, 50, 51. Watu walipo resist waliondolewa kwa nguvu kwa kuchoma makazi, kwamba you have to go ya kikoloni, mpande tuwapeleke tunapowataka sisi, tubaki na ardhi hii kwa sababu sisi.